So mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri sana. By the way, mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi, kazi zangu mimi ni habari na nazifuata habari popote pale zilipo. Sasa naomba nikwambie kwamba kikosi cha Young Africans siku ya hiyo kesho, ndo kesho ni siku ambayo wanaenda kutoa jezi zao. Hizi ni jezi kwa ajili ya msimu wa mwaka 2025-26. Na kwa mujibu wa Ali Shaban Kamwe anasema dhumuni kubwa la kukutana na ninyi ndugu zangu waandishi wa habari ni kuwa juza wanayanga kote kwamba kesho tunakwenda kuzindua jezi zetu za msimu wa mwaka 2025-26. Uzinduzi huu utafanyika saa 6 za mchana na uzinduzi huu utaambatana na kuuza jezi hizi, na ndio maana tumekuja kwa kauli ya zindua, tunazindua, tunauza. Huyu ni Ali Shaban Kamwe akizungumza na waandishi wa habari. Lakini amezungumza pia akisema tutakuwa na namna ya kipekee ya kuzindua mtoko wetu. Hii ni namna ambayo itawashangaza, itawafurahisha na itawatafakarisha kwenye kile sisi tunachokiwaza kuhusu biashara hiyo. Kaeni karibu na mitandao ya kijamii mjionee wenyewe. Lakini pia akasema mambo ya jezi, sisi Yanga tulishavuka huko, tulishakwenda kwenye standard yetu. Hivi sasa tupo kwenye mtoko wa kimataifa. Daraja letu lilikuwa juu na sasa tuko juu zaidi kwenye kutengeneza mtoko. Hautokuwa kitaifa tu, utakuwa kimataifa. Tunawaza sasa mtu akafikirie kuwa basi avae mtoko huu, mtu akiwaza kwenda out awaze mtoko huu. Haya ni maneno ya Ali Shaban Kamwe ambaye anajinasibu ya kwamba Young Africans hawaendi kuzindua tu jezi, ila ni mtoko ambao utakuwa ni mkubwa sana. Hivi ndivyo ambavyo tunavyosubiri kuona jezi ya Young Africans jinsi itakavyokuwa. Vipi wewe unadhani jezi itakuwa kali na ni kipi ambacho unakitarajia? Na hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza Young Africans wanazindua jezi pasipokuwa na mtu anayefahamika kama Sheria Ngowi ambaye amekuwa akifanya nao kazi kwa miaka ya hivi karibuni. Asante and bye bye.